Sasa vikwazo hivyo bado havinikatishi tamaa, bado havinikatishi tamaa, kwa sababu hata shetani mwenyewe atakuwa anajua kwamba kuna vita lazima iendelee. Kwa nini wapendwa? Hatukosi kuzijua fikra zake na hatukubali kumruhusu tu atuangushe kadri anavyowezekana. Hapana, lazima tusimame tuweze kujua kila mmoja anaamua nini katika maisha yake. Wapendwa, kwa ufupi tu niseme kwamba katika nyakati hizi ni nyakati za kuamua, aidha ufe katika haki au ufe katika uovu na upotee milele. Ndicho kitu ambacho lazima tukielewe katika nyakati hizi. Nyakati hizi tunaishi ni nyakati ngumu, na hapa kuna ukweli wa leo. Naitwa nini? Nikisema ukweli wa leo mnanielewa eh? Ukweli wa nini? Wa leo. Kwa sababu tumekwisha kuomba, wacha tuendelee. Naomba niwasomee kitabu kimoja kinaitwa Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 9. Tutaanzia hiyo hiyo. Kwa nini? Ni lazima ifikie hatua tuchague tunaenda wapi. Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 9, ukurasa wa 11, paragrafu ya kwanza na ya pili. Inasema maneno yafuatayo. Mpendwa, tafadhali sana naomba unifuatilie vizuri. Inasema hivi: majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo haya yanatokea, yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha, na wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu na harakati za mwisho. Sikiliza hii sentence. Harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Naona hiyo sentensi wapendwa, eh? Harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Lakini anasema majanga makubwa, sawa, tetesi za vita, machafuko katika jamii. Matukio haya yanaashiria kwamba kuna jambo kubwa na la hatari linaenda kutokea. Lakini sikiliza, hizi tetesi za vita, haya majanga makubwa, ni nani anayeweza anayeyaleta? Maana hapa tunasema mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na wanajiimarisha. Kwa hiyo kuna mawakala wa shetani wanaoimarisha nguvu na wanasababisha hivi vitu vinaendelea kutokea. Vita inatokea, machafuko inatokea, ajali katika kila njia kuu, kwenye reli, kwenye njia kavu, nchi kavu, namaanisha barabarani, lami, barabara vumbi, vyote kuna ajali saa hii. Katika usafiri wa anga kuna ndege zinaanguka, kuna ndege zinapotea. Hivi vitu vyote, na anasema majanga ya asili, vile vimbunga vikubwa, ule muumuko wa bahari, vyote hivi vinatokea, ila vinatuashiria kwamba kuna jambo kubwa linazidi kwenda kutokea. Twende tena tusome katika Great Controversy, Pambano Kuu. Pambano Kuu, ukurasa wa 589 paragrafu ya pili Kiingereza. Pambano Kuu 589 paragrafu ya pili Kiingereza. Kiswahili nenda na mimi ukurasa wa 487 paragrafu ya chini kabisa. Kiingereza 589 paragrafu ya pili na ya tatu. Kiswahili ni 487 na 488. Twende hapo, Pambano Kuu. Anasema hivi, nataka nimfunue huyu muovu maana anaendelea kuleta shida, lakini wengi sana hatujui majanga haya yanatoka wapi. Na wengi sana wanaishia kusema Mungu ndiye amepanga. Pana, Mungu hapangi mambo kama hayo. Sikiliza vizuri. Kule chini kabisa hii ya Kiswahili anasema shetani hutenda kazi pia kupitia nguvu za asili. Umefika hapo eh?
488 ukurasa 487 chini kabisa, tunaanzia pale 487 chini kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema hivi: shetani hutenda kazi kupitia nguvu za asili. Hizi nguvu za asili, nisikilizeni, ni vitu ambavyo vipo asilia na anatumia shetani. Hivi vitu vimeumbwa na Mungu. Anasema kupitia nguvu za asili kuvuna mavuno yake ya watu ambao hawajajiandaa. Naomba niulize, nani atavunwa na shetani? Kwa mujibu wa hii nukuu, ni yeyote Mwadventista Msabato, Mjumapili, yeyote Mkristo, Muislamu, yeyote ambaye hajajiandaa. Yeye shetani amejifunza siri za maabara ya viumbe na anatumia nguvu zake zote kutawala na kuongoza nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa, kwa kadiri Mungu anavyoruhusu. Anatumia maabara ya viumbe. Saa hii mtu anaingia kwenye maabara anatengeneza ugonjwa na anaulipua, na watu wanaangamia, maelfu wanaangamia. Ni kwa sababu shetani ndiyo mawakala anayotumia. Anasema anatumia nguvu za asili, ana maabara za viumbe, maabara ambazo leo zinaitwa za kisayansi. Ni kweli watu wanaoonekana wako pale wanaonekana ni wana sayansi, lakini controller, kiongozi wa hayo mambo ni shetani mwenyewe. Ni shetani mwenyewe, shetani mwenyewe. Lakini anaendelea aya ya pili 589 paragrafu ya 3, Biblia na roho ya unabii inasema pale chini, anasema wakati, anaanza hivi: wakati akionekana kwa wanadamu kama tabibu mkuu. Naona amekaa maabara. Maabara anakaaga daktari. Sasa shetani anaonekana kwa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote. Ataleta magonjwa shetani huyo. Au unasikia tena hii sentensi inapatikana kwa Waislamu sana. Hey, unajua Mwenyezi Mungu anatia mitihani. Anaugua ugonjwa ambao hata yeye mwenyewe amejisababishia mwenyewe. Na shetani analeta magonjwa haya. Anasema na majanga, analeta magonjwa, ataleta majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Huyo ni shetani. Huyo ni shetani. Miji maarufu itaangamizwa na itaachwa ukiwa. Unapata ujumbe gani Mwadventista Msabato? Sema nikusikie. Unapata ujumbe gani? Ala. Semeni basi, msifikiri kama niko peke yangu. Mnapata ujumbe gani kama miji maarufu inaangamia? Mnapata ujumbe gani?
Hapo unapata ujumbe wa asomaye na afahamu.
Asomaye na afahamu, lakini kikubwa namaanisha tokeni mijini. Naona huo ujumbe. Hiyo miji ukibaki pale, shetani anakuja. Itaangamia na itaachwa ukiwa kabisa. Anaendelea kusema shetani anatumia nguvu zake katika ajali huko na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na zoruba. Hivyo vyote shetani anafanya kazi. Endelea kusema katika vimbunga, mafuriko, tufani na katika kuumuka kwa bahari. Anasema kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali kwa njia maelfu. Mawakala wa nguvu za giza wanajiimarisha, wapendwa. Anasema hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, njaa na ziki hufuatia. Safi. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa, korona na uvundo mwingine wa kila namna. Magonjwa yote ya hewa ni kazi ya shetani na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukizwa. Na nimesikia mipango mojawapo 2024, 2025, katika hiyo miaka kuna uwezekano kukaibuka na janga moja kubwa kuliko COVID-19, gonjwa ya hewa, na kutakuwa na lockdown ya pili, na nitazungumza sana leo.
Anasema majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena mara kwa mara na kuleta maafa zaidi. Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa wanadamu na wanyama. Dunia inaomboleza, inazimia, wenye kiburi wanazoofika. Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hatari sana. Shetani anafanya hii kazi wapendwa. Shetani anafanya hizi kazi. Na anasema majanga haya yataendelea moja baada ya jingine, mara kwa mara, kwa mfuatano. Lakini tumesoma kwenye Testimony for the Church volume 9 ukurasa wa 11 paragrafu ya pili na ya tatu, anasema hayo majanga yatatokea ila kwa kasi sana. Kwa lugha ya rahisi, vijana wale wanatumia bandika bandua, moja baada ya jingine. Na yakitokea haya, nisikilizeni wapendwa, Bwana asifiwe.
Amina.
Sauti ya mtu aliye nyikani,
Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito.
Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Sauti ya mtu aliye nyikani.
Asante sana. Sikilizeni, majanga haya yanapotokea, maraisi wakuu wa dunia, sikiliza Matukio ya Siku za Mwisho sura ya kwanza na sentensi ya kwanza inayoanza, anasema hivi, sikiliza. Wakati wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa kubwa na amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote, wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa umakini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa, wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha dunia, na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko mikononi mwa zahama kuu. Wote wanaona hivyo, kila mtu anaona hivyo. Na cha ajabu, sikilizeni, maraisi wakuu wa dunia, maraisi watawala wa kila nchi, kila falme, wanaona majanga haya yakitokea, wanaweka mikutano kujadili, wakisema kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Wanaweka mikutano, na mkutano ambao umefanyika juzi kati hapa unaitwa COP 28. COP 28, mkutano wa Umoja wa Mataifa, nchi kama 200 zilikutana kujadili mabadiliko ya hali ya hewa, wakiona majanga, wakiona ukame, wakiona vitu ambavyo wote wanashangaa kwamba hivi vitu vinatokea wapi. Na cha ajabu, shetani ndiye anayeleta na shetani ndiye anayewakusanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ndiye anayewakusanya, halafu anawakusanya, anawaletea mjadala, na wakati wakijadili, hebu sikiliza, ngoja kidogo, ngoja nikusikilizishie mkutano mmoja. Ngoja nikusikilizishie mkutano mmoja hapa.
Saidia.
Karibu nchi 200 zafikia makubaliano katika mkutano wa COP 28 kupunguza mafuta ghafi ili kukabiliana na hali ya hewa. Wabunge wa Uingereza wakubaliana na mswada wa rais wa Waziri Mkuu Rishi Sunak kupeleka wahamiaji Rwanda. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa kwamba wawakilishi kutoka karibu nchi 200 wamekubaliana katika mkutano wa COP 28 wa hali ya hewa hapo jana kuanza kupunguza mafuta ghafi katika kukubaliana na hali ya hewa mbaya, ikiwa ni makubaliano ya kwanza ya aina yake yanayoashiria mwisho wa enzi ya mafuta. Makubaliano hayo yalifikiwa Dubai baada ya wiki mbili za mashauriano magumu ambayo yalitarajiwa kutuma ishara kwenye nguvu kwa wawekezaji na watunga sera kwamba dunia inaungana katika lengo lake la kuachana na mafuta ghafi.
Naomba niwaulize swali. Eti dunia inaungana, si ndio wapendwa? Na anasema hivi, wamekaa lakini mwafaka haujafika. Yaani hawajafikia mwafaka. Wamekaa wamejadili mpaka muda waliokuwa wamepangwa ukafanya nini? Ukaisha, ikabidi waongeze siku.
Ni hatari. Kwa nini wanashindwa kufikia mwafaka? Kuna nchi ambazo anasema wanasayansi ndio wanaoongoza. Yaani wanasayansi, unajua huu mkutano anayeuongoza kiuhalisia sio wanasayansi, isipokuwa shetani analeta mawazo miongoni mwa wanasayansi wajadili kitu na waone kwamba hii dunia inaweza ikasaidiwa na watu. Yaani shetani anatengeneza mazingira ambayo wanafikiri kwamba hii dunia inaweza ikasaidiwa na watu fulani. Hicho kitu sio kweli. Na anasema hivi,
Tunga sera kwamba dunia inaungana katika lengo lake la kuachana na mafuta ghafi, jambo ambalo wanasayansi wanasema ni tumaini bora la kupambana na janga la hali ya hewa.
wanasayansi wanasema ni tumaini bora la kufanya nini wapendwa? La kupambana na hali hii ya hewa. Yaani shetani ameleta majanga, halafu akaenda kushawishi watu, wekeni mkutano. Ni yeye huyo huyo. Na simaanishi kwamba kila sayansi ni mbaya, hapana. Kuna sayansi ambayo ni nzuri kabisa. Lakini angalia controller, driver anayeongoza haya mambo ni nani? Sikilizeni vizuri. Na nitaenda kuonyesha kwamba hiki kitu ni shetani mwenyewe katika usukani akiwa anaendelesha. Sikiliza Wafalme.
Hearing no objection, it is so decided. We have confronted realities and we have set the world in the right direction.
Tumekabiliana na hali halisi na tumeiweka dunia katika mwelekeo sahihi.
We have given it a robust action plan to keep 1.5 within reach.
Tumeipatia mpango wa utekelezaji thabiti ili kuweka kiasi cha 1.5 ndani ya kufikika. Ni mpango unaoongozwa na sayansi.
It is a plan that is led by the science.
Unaona? Anasema tunaiweka, tumejadili, tumeiweka dunia katika mwelekeo sahihi. Dunia sahihi inawekwa kwenye mwelekeo sahihi na watu. Hii dunia sio ya mtu. Hii dunia iko mikononi mwa Mungu. Lakini watu leo wanasema tunaiweka dunia, na anasema hivi ni kitu ambacho kimepitishwa without no option. Yaani hamna njia nyingine ambayo tunaweza, tumeshapitisha, tumeiweka dunia katika mstari, katika mstari sahihi, mwelekeo sahihi. Mwelekeo sahihi. Kwa kumbe dunia ilikuwa imeelekea kubaya kwa mujibu wake. Sahihi tunaielekeza kwenye mwelekeo ulio nini? Sahihi. Wapendwa, huo mwelekeo sahihi tutaenda kuona ni mwelekeo gani. Huu ni mpango unaoongozwa na nini? Na sayansi. Ni mpango unaoongozwa na sayansi. Sikiliza vizuri. Shetani leo amebadilisha lengo lake kutoka kwenye lengo husika. Anasema wasimuone shetani isipokuwa muone mwanasayansi mbele yake. Anajificha kwa siri. Na anajificha kwa siri. Na wakala wake mkubwa ambaye sasa hivi anatetea ushoga, Papa wa Kikatoliki ambaye ni kiongozi mkubwa wa kanisa Katoliki, ndiye wakala mkubwa na ndiye anayeongoza haya mambo, lakini yeye hata hakufika. Alituma tu mwakilishi na ujumbe wa kutosha, nenda kajadili. Hatari sana. Na mpango huu haonekani aliyejificha, na utagundua kwenye Ufunuo 17 ya 15 anasema anaitwa Babeli Mkuu, ni mama, jina lake limeandikwa kwa siri. Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yeye huyo. Na anatumia mawakala. Sasa hivi haonekani shetani. Shetani anatenda kwa kujificha, kwa siri, lakini anayeonekana sasa hivi kwenye huu mkutano anayeendesha haya mambo ni nani? Wanasayansi. Ni chombo ambacho kimetumika na shetani mpaka saa hii, wanasayansi. Sikiliza vizuri.
Zaidi ya nchi 100 zimekuwa zikifanya ushawishi mkubwa katika makubaliano ya COP 28 ili kuondoa matumizi ya mafuta, gesi, makaa ya mawe, lakini zikipinga upinzani mkali kutoka kundi la wazalishaji mafuta linaloongozwa na Saudi Arabia, OPEC, ambalo lilisema kuwa ulimwengu unaweza kuondoa hewa chafu bila kuachana na mafuta.
Subiri kidogo. Saudi Arabia ni nchi ambayo inatajwa, wanasema wao nao wanapinga, wanasema hai. Sikilizeni, lengo kubwa la huu mkutano ilikuwa ni kuondoa mafuta yote yasitumike kwa sababu yanazalisha gesi chafu, carbon dioxide ambayo ni chafu na zinasababisha destruction ya ozone layer. Yaani kule juu kuna layer fulani ambayo zinasababisha kuharibika, tunaziita fluorocarbon. Zipo gesi chache ambazo zinaharibu hiyo ozone layer. Sasa hizo ndo mpango sasa ukakaa. Ukiangalia kiukweli, wapendwa, kama kuna hekima fulani na unaona kabisa kuna ukweli fulani, lakini sikiliza, mpango huu muovu, Biblia inasema kwa mujibu wa Danieli 10, wenye hekima ndio watakaofahamu. Hataelewa mtu mbaya awaye yeyote. Na kwa sababu hiyo anasema kwamba huu mpango wametengeneza hii ili kuondoa hizo mafuta ya taa, mafuta ya petroli yasitumike, diesel zisitumike, mikaa na kuni zisitumike, kwa sababu wanadamu wasipike kwa kutumia hivi vitu, na kwa sababu hivi vitu vinaharibu nini? Mazingira. Sasa swali na kuachia utajibu wewe Mwadventista Msabato ambaye wewe unaamini katika ujumbe wa tokeni mjini. Ukitoka mjini, sikiliza, utaenda mjini, utaenda vijijini, utaenda mashambani, kuishi mashambani. Ndivyo Biblia, roho ya unabii na Biblia inatuagiza tuishi mashambani. Utakapofanya hivyo, utapata wapi resources za kupikia, vitu vya kupikia? Maana mkaa utakuwa umezuiliwa, kuni zitakuwa zimezuiliwa. Utapata wapi? Na hautakuwa na ruhusa ya kuuza wala kununua kwa mujibu wa Ufunuo 13:16. Tena awafanya wote wakao juu ya nchi wasiweze kuuza wala kufanya nini? Kununua. Uko kule kuni marufuku, uko kule mkaa marufuku, uko kule hauruhusiwi kuuza wala kununua. Utafanyeje? Hapo utagundua pendo, tunaenda kuingia kwenye wakati mgumu na wa taabu. Na unajua anasema haya, kuna mtu anasinzia. Unajua kuna mtu hapa anaongea alafu yeye anasinzia. Mpendwa, shetani asikutumie ukakosa huu ujumbe. Ni siri kubwa ziko hapa. Sikiliza vizuri. Utakapofanya hivyo utaingia kwenye tabu ambayo Biblia inasema wakati wake tabu haijawahi kuwepo kabla taifa lijaweza kutokea. Kabla ya kuwako taifa haikuwahi kutokea. Kwa hiyo pendo, tunaingia katika dhahama iliyo kubwa. Na sikilizeni, ngoja tusikilize uone. Wanasema tunaenda kutekeleza. Sikiliza.
Na hivi sasa basi tunaungana na mwanaharakati wa mazingira Mary Mangu kutoka Tanzania aliyoko kwenye mkutano huo wa COP 28. Mary, karibu sana. Naanza kwa kukuuliza, washiriki wamekubaliana kupunguza matumizi ya mafuta ghafi. Je, hatua hii itahifadhi mazingira?
Hatua hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu kama tunavyojua mafuta ghafi yanatumika sana katika nchi hasa hasa sub-Saharan countries. Kwa hii ni njia mojawapo ya kutupeleka sisi katika hatua moja mbele zaidi, na lakini naona kama vile hizi hatua zinatakiwa ziwe communicated zaidi katika wananchi pamoja na watu wa hali ya chini ili waweze kujua nini kinaendelea na nini ambacho kimeafikiwa mpaka dakika hii.
Sisi hapa Tanzania tuliwakilishwa na mama na dada mmoja anaitwa Mary Mangu. Simjui, ila ndo nimemfahamu kupitia hii. Sasa huyu dada naye hajui, yani hata hajui anatetea nini, hata anafanya nini. Na kuna watu watatekeleza wakiwa hawajui wanafanya nini, hawajui. Na tumeona hapa mpango huu unaongozwa na nini wapendwa? Sayansi, si ndio? Wapi tusome Biblia kidogo. Chukua kitabu cha Timotheo wa kwanza. Chukua Timotheo ni wa kwanza sura ya 6. Na unajua 6 Hii sura ya 6 ya Timotheo. Twende 6 aya 20. Timotheo. Nitasoma Biblia ya Kiswahili na nitasoma na ya Kimombo. Lugha cha mkoloni. Tutasoma zote hizi kwa sababu kuna kitu cha msingi pale lazima tukijue. Anasema hivi: Timotheo, ilinde hiyo amana. Sikiliza na mimi nasema, we mtengenezaji, we mwadventista, ilinde hiyo amana. Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, safi, yasiyo na maana, safi, na mashindano ya elimu iitwao elimu kwa uongo. Sikiliza vizuri. Timotheo sura ya 6 aya 20. Mimi nasoma sasa ya Biblia ya Kiingereza, maana kuna maneno hapo kidogo itakiwa yatamkwe, lakini kwa sababu hayajatamkwa acha nikayatafute huko. Lugha ya mkoloni, King James Version, anasema, O Timothy, we Timotheo, keep thy which is committed to thy last trust, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. Anasema avoiding profane and vain babbling, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini. And opposition, na upinge opposition of the science falsely so called, uipinge ile sayansi iitwayo sayansi ya uongo. Anasema and opposition of science falsely so called, anasema na sayansi iitwayo ni sayansi ya uongo ni hii. Ndio maana Saudi Arabia imesema dunia inaweza ikarekebishwa na mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza yakabadilishwa bila kuacha kutumia mafuta. Kuna nchi ambazo zinapinga pia. Mimi sizungumzii siasa na mimi sio mwanasiasa hapa. Mimi nazungumzia neno la Mungu. Halafu unajua unaweza ukajikuta, sikilizeni wapendwa, mwanadamu anajipanga kupingana na Mungu saa hii. Kwa nini? Anasema we have set a world in a right direction. Tumeuweka ulimwengu katika mwelekeo sahihi. Sikiliza vizuri, kwamba ilikuwa kwenye mwelekeo mbaya inaenda kwenye mwelekeo sahihi. Sikiliza vizuri, hawa watu wanadai wanaweza wakaokoa dunia sahihi. Biblia, Mungu wa mbinguni, yeye anasema nini? Dunia unaweza ukaiokoa? Nenda kitabu cha Isaya sura yake ya 24. Twende tuone hapo. Twende kitabu cha Isaya sura yake ni ya 24, wapendwa. Twende hapo tupate tafakari. Isaya 24 aya yake ni ya 10. Twende aya 16. No, twende 18. Isaya sura ya 24 aya yake ni ya 18. Nenda 19 hapo tusome. Wapendwa, ukichelewa unaenda yaliyomo.
Kweli.
24:19 Isaya, Biblia inasema dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Safi sana. Isaya anatabiri, anasema dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inawaya waya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea. Safi. Nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Tena.
Halafu kuna mtu anakaa anaweka baraza, anasema hii dunia tumeiweka kwenye msingi, mwelekeo mzuri. Mungu anasema itaanguka. Wanasayansi wanasema hapana, haianguki, tumeiweka kwenye mwelekeo sahihi. Wewe unafuata nani? Unafuata nani? Utafuata wanasayansi au utafuata Mungu? Mungu anasema dunia hii itaanguka kabisa, wala haiinuki. Wanasayansi anasema hapana, tumeiweka kwenye right direction. Hapana. Utaongozwa na sayansi. Is so called false science. Nimenukuu Biblia, wala sio mimi. Inatubidi tuseme haya mambo wapendwa, japo ukiyasema haya kuna wakati unaona damu njiani. Unaona damu njiani.
Biblia tumesoma ikasema, tumeona roho ya unabii, miji maarufu itaharibika kwa sababu ya hivi vitu, machafuko yataendelea, vita vitaibuka. Hebu tuende tumalizie kwanza hii clip.
Wewe kama mwanamazingira unaona mkutano wa safari hii umefikia malengo yake yaliyowekwa kuhakikisha nchi zinafikia utekelezaji katika kutunza mazingira, lakini pia kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa?
Ninaweza kusema kwamba ninaona matumaini, lakini kama COP zingine zilizopita, kwa kweli tumekuwa tukiongea zaidi ya ambavyo tuna Nashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema katika hotuba yake wakati anahutubia akasema sasa imetosha kuongea, kwamba tuingie katika vitendo. Kwa hiyo nadhani ninaona matumaini zaidi, hata resources ambazo zitaelekezwa kuja Tanzania zitaweza kutufikia sisi wanaharakati na hivyo kuweza kufikisha mabadiliko katika wananchi wa hali ya kawaida.
Anasema Mary Mangu anasema ninamshukuru Mheshimiwa Rais amesema tuache kuzungumza tu, tuingie kwenye vitendo. Maana yake nini? Tunaingia kwenye vitendo. Kuni zinakatazwa kupikiwa, mikaa inakatazwa kupikiwa, mafuta hayafanyi kazi. Utasafirije? Sijui. Utapikaje? Tumia gesi. Na niwaambie wapendwa, unajua hivi vikao vinapokaa Mungu anafanya nini? Vikao kama hivi nenda Zaburi sura ya 2. Mungu anasemaje? Vikao kama hivi vikikaa, Mungu anasemaje? Zaburi sura ya 2. Nimesema kitabu gani?
Zaburi ya pili.
Sura ya ngapi? Nenda hapo msoma, mpenzi wa Bwana. Nenda hapo Zaburi sura yake ni ya 2. Biblia yangu na ya kwako inasema maneno yafuatayo. Aya yake ni ya kwanza. Anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia, maraisi, wanajipanga. Aha, kumbe Biblia Mungu anajua. Na wakuu wanafanya shauri kwa pamoja. Ati wanafanya nini? Wanafanya mashauri kwa pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Mungu anasema, mbona wanatafakari ubatili? Mbona wafalme wa nchi wanajipanga? Wanafanya vita juu ya Bwana, vita juu ya Masihi wa Bwana. Nani Masihi wa Bwana? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Wanafanya hivi na katika kila mkutano. Wapendwa, shikeni masikio. Kila mkutano, wakati ndugu zangu, kama mpo maraisi, uko na cheo, sikiliza vizuri. Wakati mkiwa mmekutana kujadili mambo mbalimbali ambayo kama mkijadili yako kinyume na Mungu, Mungu anasema maneno yafuatayo. Bible Commentary gombo la 7. Kama unaandika andika. 7 BC ukurasa wa 910 paragrafu ya 5. Gombo la 7 inasema maneno yafuatayo, paragrafu ya 5. Mungu hutunza rekodi ya mataifa. Mungu hutunza rekodi ya mataifa. Tarakimu zinaendelea kuongezeka dhidi yao katika vitabu vya mbinguni. Mungu ana rekodi tu. Mmekusanyika mataifa 200, Mungu ana rekodi tu. Anaendelea. Na watakapopitisha sheria ya kwamba wanaoshika siku ya kwanza ya juma waadhibiwe, ndipo kikombe chao kitakuwa kimejaa. Unajua kuna watu wanaenda tu, wanaleta habari sawa, ni sahihi, lakini roho ya unabii inasema utafikia wakati ambapo hiki kikombe kitajaa na watapitisha sheria ya Jumapili. Unajua wanakuja kuipitishaje? Sikilizeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Maana saa yake ya hukumu inakuja.
Mmechoka?
Hapana.
Ngoja niulize tena. Mcheni Mungu na kumtukuza.
Maana saa yake ya hukumu inakuja.
Asanteni sana. Inasema hivi, vitabu vya mbinguni vina rekodi Mpaka watakapofikia hatua wapitishe sheria ya juma ngapi? Ya Jumapili. Nisikilizeni vizuri. Watakuja kuipitishaje? Watakuja kuona bado wakiweka, hata wakipitisha gesi itumike, vitu vingine vyote, mafuta yasitumike, bado hali ya hewa haitakuwa njema. Watasema sasa tumeona hivyo, hebu kwa sababu hiyo tufanye hizi ruti za hapa na pale zisitishwe siku moja, tuone dunia inaweza ikapumzika. Ipumzike siku moja, huenda dunia ikarudi kwenye hali yake sahihi ya hewa. Watapitisha ibada ya Jumapili. Na hiki kitu cha mazingira, saa hii kimeingizwa kwenye mitaala, watoto wanasoma. Sio vibaya kusoma, lakini lengo lake lilikuwa ni nini? Na unajua shetani lazima atangulize kitu kwanza, anaita introduction, ili kizoee kwenye akili yako, siku nyingine akija kukileta usikione ni kipya. Kwa sasa anakuja kujishikiza kwenye mabadiliko ya hali ya hewa. Anajua umeshasoma la tatu, umeshasoma la nne, umeshasoma la tano, form 1, form 2, environmental geography umesoma. Kwa kikuwekea akiambiwa kuna carbon, utajua ni kweli. Maana angempelekea kwa Muha na Msukuma ambaye hajui chochote, angeambia kwa carbon mimi kwanza sijui. Lakini ndio maana analazimisha watoto wote waende shule. Simaanishi tusiende shule. Watoto wote waende shule wakasome. Wanasoma nini? Wanasoma hii. Ukija kuambiwa hii dunia inaharibika, majanga yanatokea kwa sababu ya hizi mbadiliko wa hali ya hewa, hizi gesi tunazozalisha. Kwa hiyo unaona ni kweli, unatii. Na baada yake unaambiwa tupumzike siku moja, unatii. Watakuja kupitisha ibada ya Jumapili. Saa hii watu wa Mungu wafanye nini? Mithali 24 aya yake ya 27, twende pale. Mithali 24 aya yake ya 27, nenda hapo. Mithali 24 aya yake ya 27. Mithali 24 aya yake ya 27. 24 27 Mithali. Nani amefika?
Nimefika mimi.
Soma.
Nasema 27. Tengeneza kazi yako huko nje.
Ati ufanye nini?
Tengeneza kazi yako huko nje.
Huko nje wapi? Tuendelee.
Jifanyizie kazi yako tayari shambani.
Kumbe nje ni wapi?
Shambani.
Na anasema utengeneze kazi yako wapi?
Nje.
Huko shambani, si ndio wapendwa? Lakini najua kuna watu ambao wameshapokeaga hii nuru kitambo na hawajawahi kwenda. Maisha yameshakuwa ya mjini, kwa hiyo hajazoea. Endelea.
Ukiisha jenga nyumba yako
Ukishajenga nyumba yako, kumbe nyumba zetu tunatakiwa tujenge wapi?
shambani.
Shambani. Mzee Musa, unanielewa mzee wangu? Tutengeneze kazi zetu wapi? Shambani. Tujenge nyumba zetu wapi? Shambani. Hafu nakuta Mwadventista msabato saa hii anasema natafuta kiwanja kilichopimwa. Natafuta kiwanja kilichopimwa. Muulize wapi? Hapa kwenye kisenta hapa. Muulize, umeona shamba hapo? Umeona shamba center? Umeona shamba mjini? Hatari sana. Wakati haya machafuko yanaendelea, miji inapoharibiwa ikukute hauko kule. Japo najua shetani anajua, na ndio maana akatengeneza The Tomorrow War, vita ya kesho, ambapo aliens walikuwa wanaenda wanakutwa mashambani, wale wadudu wale wasiokula nyama. Unajua kitendo cha kutokula nyama, kutokuishi mjini, yani wewe kwa mujibu wa hawa The Tomorrow War wanasema wewe sio kiumbe sahihi.
Ni kweli wewe sio kiumbe sahihi? Hebu sikiliza, watu endelee kaza nayo kama mkutano hapa.
Nchi zenye uwezo mkubwa zimetakiwa kuchukua jukumu zaidi la ufadhili katika kuzisaidia nchi maskini ambazo sio wachafuzi wakubwa wa hali ya hewa. Je, kwa mtazamo wako unadhani mataifa tajiri yametimiza hili?
Yametimiza kwa kiasi chake. Siwezi kupangia mifuko ya watu, lakini ninaamini kwamba kwa kiasi fulani wangeweza kutoa zaidi, lakini hata kwa kutoa hivyo, kwa mfano kama kwa Marekani Bill Clinton, not Bill Clinton, Bill Gates ameweza kudouble amount ambayo alikuwa anatoa kwa ajili ya ufadhili wa climate change and environment conservation. Kwa hiyo tunaona hatua kama hizo zinatupa moyo na zinatuonyesha kwamba wanazidi kuona kwamba uchafuzi wa mazingira unatakiwa ufanyiwe, uchukulie hatua ili kukabiliana nao.
Yaani Bill Gates amedouble hela kwa ajili ya hiki kitu. Kwa hiki kitu kitapigiwa kampeni kweli kweli kwa sababu kuna hela nyingi. Na Biblia inasema, hebu nenda Timotheo wa kwanza 6, hiyo hiyo tuliyokuwa nayo 6. Nenda Timotheo wa kwanza 6. Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya ya 10.
Anasema 6:10,
6:10 Timotheo.
maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
Kumbe shina la mabaya yote ya kila namna ni kupenda nini?
Fedha.
Sasa sikiliza, kwa ulimwengu tulionao saa hii, hii kampeni itapigiwa kelele mno kwa sababu watu wanatafuta hela. Yaani watu wanatafuta hela. Pesa kuipenda sio mbaya, isipokuwa unaipenda kiasi gani kinakuwa juu ya Mungu. Lakini watu watapigia kampeni hiki kitu, kimetapigiwa kampeni mno, kitafanyiwa sana, kitapigiwa kampeni mno mpaka wahakikishe kinapita. Na amesema we have to talk to the system, wale wa citizen, wale wa raia wa chini, tuisemeseme hii habari mara nyingi mara nyingi, tuiseme sana hii habari. Kwa itapigiwa kampeni. Na nasema Mary Mangu anasema naenda kuungana na vijana wenzangu ambao hawajafika kwenye mkutano. Sikiliza.
Unaondoka katika mkutano wa COP 28, wewe kama mwana mazingira, na lipi ambalo unaweza kulipeleka nchini kwako Tanzania kushirikiana na wenzio?
Mimi napenda sana masuala ya kushirikiana, na kikubwa nimeweza kuongea pia na vijana wenzangu na tumekubaliana kufanya initiatives za kwa pamoja kuunganisha nguvu kazi. Kwa hiyo kwa wale ambao tuliweza kuhudhuria huku COP 28, lakini na kwa wanaharakati wengine vijana nchini ambao hawakuweza kufika, wote kwa pamoja tunaenda kuunganisha hizi nguvu ili kuleta matokeo chanya kwa ukubwa zaidi.
Mikutano kama hii imekuwa ikifanyika mara kwa mara, lakini mkutano wa safari hii unaona utekelezaji wake utakuwa ni rahisi, wewe kama mwanamazingira?
Matokeo yake na utekelezaji wake kiukweli, sasa hivi kusema kila mtu sasa hivi ameondoka na nguvu na ameondoka kwamba anaenda kufanya kazi ambayo imemleta kwamba yale yote ambayo ameyasikia huku. Kwa hiyo tusubiri, tupeane muda ambao sio chini ya miezi 3 ili kuanza kufanya evaluation kama kweli ambao tumeyasikia na tumejifunza kama yanaenda kuwekwa katika utekelezaji.
Shukran sana Mary kwa kushiriki nasi katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Tutawasiliana nawe wakati mwingine inapobidi. Uwe na wakati mwema.
Nashukuru.
Utafanya nini? Are you ready? Umejiandaa? Hebu fikiria ni kiasi gani tupo karibu katika zama hii.